Hello, yeah, tunaendelea na Uchumba series. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia. New subscribers, I love you so much, so much. Karibu sana kwenye familia hii, tuweze kujifunza kwa pamoja with more videos are coming. Mungu akubariki sana sana sana. I love you so much. Yes, leo tunaendelea na Uchumba series and today we have a very good and interesting topic to talk about. Mungu akubariki sana. Stay where you are. Yes, tumeona uchumba ni jambo zuri sana ambalo Mungu mwenyewe alilianzisha pale bustani ya Eden. Ukiangalia neno Eden Kiebrania inamaanisha mahali pazuri. Kwa hiyo ni eneo zuri ambalo Mungu aliliachilia mikononi mwa mwanadamu kama baraka, lakini ndipo pale pale kwenye ule uzuri alipoanzisha mahusiano, ambako alitaka mahusiano yawe ni mke na mume. Amini, mtu mke na mtu mume wawe pamoja. Haleluya. Ya, na tumekuwa tukidiscuss mambo mbalimbali na kumbuka tumeanza na nini maana ya uchumba, na leo tunaenda kuangalia jambo lingine ndani ya uchumba. Yes. Na tunataka kuangalia ni vitu gani ambavyo ukiviona ndani ya uchumba usivipuuzie kabisa. Ya, ninaweza nikasema ni viashiria vya hatari. Kwa lugha ya kigeni wanasema red flags. Asilimia kubwa ya vitu ambavyo tutaenda kuvidiscuss siku ya leo vinapelekea mtu kupata matatizo katika afya yake ya akili. Yes, kuna vitu vingi ambavyo nitavizungumzia na moja kwa moja utaona kabisa vinasababisha msongo wa mawazo, vinasababisha depression, vinasababisha maumivu ndani ya moyo, vinasababisha mambo mbalimbali. Saa nyingine tena inapelekea kwenye abuse kabisa. Yes, kwa hiyo tutaviangalia moja baada ya kingine and yeah, tutajifunza. Wakati ninapoendelea kuongelea hizi point hapa, unataka tu kufahamu kwamba most of these behaviors nitakazokuwa zinaziongelea zinatokana na kipindi cha malezi na makuzi ya mwanadamu. Tangia utoto wake mpaka alipofikia, ndivyo vitu ambavyo vimemjenga na kumfanya jinsi alivyo. Kwa hiyo hivi vichocheo ambavyo vimemjenga kuwa jinsi alivyo vinapelekea kuleta mambo mengine kwenye maisha ya mwanadamu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa hiyo unakuta labda athari za kimaisha alizopitia huyu mtu kwenye maisha yake anazileta kwako, na matokeo yake anakuingiza wewe, na wewe unajikuta unaingia kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo most of viashiria vya hatari huwa ni signs, tunasema ni signs, ni dalili disorders. Bwana Yesu asifiwe sana. Na few of the mental disorders ambazo zinaongelewa, tunaongelea swala la narcissist, tunaongelea swala la psychopath, sociopath, tunaongelea swala la abuse. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana baadhi ya tabia ambazo nitaziongelea hapa au viashiria vya hatari nitakavyoviongelea hapa vinapelekea kwenye hiyo mental, I mean, ni kwa sababu ya mental disorder ya huyo mtu inamfanya afanye hivi vitu, na ambavyo moja kwa moja vinakupelekea kwenye toxic relationship. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi viashiria vya hatari utakapoviona moja kwa moja utakuwa kujijua kwamba I'm in toxic relationship. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaenda kuongelea mambo baadhi tu. Mambo ni mengi lakini nitaongelea mambo baadhi tu ya kuweza kukusaidia.
Moja kwa moja.
Nianze na jambo la kwanza. Jambo la kwanza, huyu mtu anakuwa na wivu wa kupindukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ana portray upendo wake kupitia ule wivu wake. Unakuta ni mtu ambaye ana wivu, hataki uongee na mtu, hataki usimame na mtu, hataki yani kesi za kusema nahisi unatembea na fulani, wewe utakuwa unatoka na fulani, wewe utakuwa ni hivi, ni za kawaida kwa sababu ya ule wivu wake. Usiongee na mtu, huyo mtu ni wako, ni mtu wako. Usisijui usi text na mtu, labda usiwe na chat, uko busy una chat na kina nani? Kwa hiyo unakuta kila kitu unachokifanya yeye anaanza ana relate labda kama una new relationship kwa sababu ya wivu. Amen. Kwa hiyo ukiona huko kwenye mahusiano na mtu ambaye ana wivu wa kupindukia, unataka kujua hii ni ya kiashiria cha hatari. This is a red light, like hey, stop a bit and uangalie where are you going. Kwa sababu wivu, mtu mwenye wivu anaweza akafanya jambo lolote wakati wowote, saa yoyote na mahali popote, na yamkini lile jambo likawa ni jambo la kushangaza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo epuka sana kuwa na mahusiano na mtu ambaye ana wivu wa kupindukia. Unataka tu kukumbuka kwamba trick yao wanahusianisha wivu wao na mapenzi. Yaani kwamba ninakupenda sana na ndio maana nina wivu na wewe. Ninakupenda sana na ndio maana sitaki kukupoteza. Ninakupenda sana na ndio maana hiki na hiki. Yaani hivyo anauvalisha upendo sura ya wivu ili uweze kukubaliana na hiyo idea yake, huo wivu wake.
Kwa hiyo unapoona hivyo ni kiashiria cha hatari. Lakini jambo lingine, excessive control. Huyu mtu anataka kucontrol kupitiliza, anataka ajue unakula nini, unaenda wapi, unaongea na nani, unakaa na nani, unachati na nani, unazungumza na nani, yaani kila kitu kinachohusu maisha yako. Angekuwa na darubini hata ya kupima barabarani unakopita huko unasalimiwa na nani, basi angeweza kufanya hivyo. Unakuta mtu yuko ana excessive control over you, anakucontrol kiasi gani? Kiasi kwamba unakuwa like uko programmed, unakuwa sio wewe halisi, like una live according to sheria na taratibu ambazo anakuwekea yeye. Fanya hiki, usifanye hiki, nenda hapo, usiende hivi, ongea na huyu, usiongee na huyu, fanya hiki na hiki. Yani yeye ndo anakupa, yani anakuprogram upya, yani anataka kukuprogram upya. Ha? Anakutoa kwenye uhalisia wako wa maisha, anataka mtu mwingine mpya ambaye atatii masharti yake, atakayetii vigezo vyake, atakayetii mambo yake anayemwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unapoona mtu anakuprogram kwa staili hiyo, anakucontrol kwa staili hiyo, na unakuta wengine mpaka wanafikia point ya kukuhack. Yes, nimepata kesi za watu wakuwa wako hacked na wachumba zao. Unakuta mtu anamhack, anajua anazungumza na nani, anafanya hiki na hiki na hiki. That is very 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 bad, na ni kiashiria cha hatari. Amen. Yeah, jambo lingine, huyu mtu constantly anakufanya ujione duni. Anachojaribu ni kuwa ile self esteem yako, kule kujiamini kwako, kule yani kujibeba kama wewe, kujiangalia kama wewe, kujiamini kwako, kufanya vitu vyako, kule kote anakuua, eh? Na anakuua kwa maneno. Wakati mwingine anakwambia ni wewe hata hujui nini unachofanya, wewe ni mjinga kabisa, yani wewe akili zako hazichaji, wewe sijui nini. Yani anakuongelesha vitu ambavyo unaanza kujiquestion wewe mwenyewe, hivi niko sahihi hivi mimi hivi? Yaani unaanza kujiquestion wewe mwenyewe, una question akili zako, una question emotions zako, una question your actions, unajiquestion mambo mengi, kwa sababu huyu mtu anachojaribu ni kuua self esteem yako. Na anapoua self esteem yako, anataka uwe ni codependence kwake, yani uwe ni dependence kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yani uone kwamba yeye ndo, yani yeye sasa ndo akuongoze, yeye ndo mwenye akili, yeye ndo wa kuonyesha dira. Wewe mwenyewe akili zako haziko na akili vizuri, na ndo maana anakwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona imefika point kwamba huyu mtu anaua self esteem yako, kujiamini kumeisha. Kabla ya mahusiano ulikuwa ni mtu ambaye unajiamini, lakini sasa hivi huwezi kujiamini, huwezi kujiamini kwa hata na watu. Yaani umekuwa ni mtu fulani kama unajiona yani huwa tofauti fulani. Mungu akusaidie sana. Hiyo ni dalili ya kwamba uko kwenye toxicrelationships. Lakini kiashiria kingine cha hatari, huyu mtu anakuongelesha maneno mabaya, anatumia maneno mabaya, anakutusi. Hii inaitwa ni verbal abuse, anakuabuse verbally. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuta anakuongelesha maneno mabaya, wewe ni mpuuzi, wewe ni mjinga kabisa, yani wewe ni kichaa, wewe ni hiki, yani maneno ambayo yanaumiza hisia zako cha kwanza, lakini pia yanakufanya ujisikie vibaya. Sasa ukiwa na mtu ambako kila wakati maneno yanatoka kwenye kinywa chake yanakuwa kama ni mwiba, yanakuwa kama ni kisu kwenye moyo wako, unatakiwa kujiuliza mara mbili mbili, huyu mtu ni mtu wa namna gani na ninaenda naye wapi? Tumeshasema kwamba red flags ni ile taa nyekundu inawaka kwamba hebu stop, kuna hatari, there is a danger in front of you, so make a wise decision about that. Lakini jambo lingine ni mtu ambaye hakusikilizi na wala hakupi umakini wake. Yaani wewe unaweza kuwa na issue zako unazipeleka kwake, anazipuuzia, yani anazipuuzia. Ha? Hazipi umakini, hazisikilizi. Na unakuta wewe kwako unaliona ni jambo la msingi na la maana, lakini anaona ni upuuzi, anaona ni ujinga. Mambo gani unaongea na wewe hivi? Unaona, lakini vitu vyake yeye lazima wewe utavichukulia kwa uzito, penda usipende, lazima utavichukulia kwa uzito. Lakini yeye vya kwako lazima avipuuzie, lazima asivipe uzito. Kwa hiyo unataka kujiuliza, huyu mtu ambaye haheshimu hisia zako, haheshimu mambo yako, haheshimu plan zako, ni mtu wa namna gani na unaenda naye wapi? Red flags zinakusaidia kukaa na kufanya evaluation upya ya mahusiano yako. Kwa hiyo nyingine ni mtu anakutenga na ndugu, anakutenga na marafiki. Yeah, point ya kule juu nimesema kwamba huyu mtu anakuwa na excessive control. Anakucontrol hata watu wa kuzungumza naye, anakucontrol hata na ndugu, usiende kwa ndugu, anakucontrol. Yani hii control inakuwa kubwa kiasi kwamba unajikuta marafiki zako wa zamani wote umewapoteza kwa sababu ya mahusiano. Wale ndugu ambao ulikuwa nao na karibu karibu nao kidogo, wote saizi umeshaanza kukaa nao mbali kwa sababu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona huyu mtu anakutenga na ndugu, anakutenga na marafiki, anachokifanya anakupeleka a place of isolation. Ukipeleka katika place of isolation, inakuwa ni rahisi sana huyu mtu kumanipulate your mind, na akifanya manipulation of your mind anaweza akakufanyia any kind of abuse na usiwe na msaada wa haraka, kwa sababu you are just alone.
You are just isolated. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Yaani mtu asikwambie sitaki kuzungumza na huyu, sitaki kuzungumza na huyu, na wewe unachukulia okay sawa, mchumba wangu amesema basi sawa, ngoja nifanye hivyo. Kwa nini anakuambia hivyo? Kwa nini anakutenganisha na hao watu? Kwa nini anataka kufanya uwe isolated? Usiwe na rafiki, usizungumze na mtu, usifanye nini? Jambo lingine, huyu mtu anakulaumu kila wakati. Hakuna jambo jema utakalofanya likaonekana jema machoni pako. Ye kila wakati anakulaumu. Wakati mwingine anaweza akafanya makosa yeye, lakini lawama anakupa wewe. Wakati mwingine anakupiga afu anakulaumu wewe ndio uliyemsababisha yeye akupige. Haikuwa intention yangu mimi kupiga, lakini wewe ndio umenisababisha mimi nikupige. Kwa hiyo unakuta kila kitu ni lawama anakutupia wewe. Kosa la kwake, lakini lawama anakutupia wewe. Na wakati mwingine unajikuta wewe ndio wa kuomba msamaha kila wakati. Kila wakati, naomba unisamehe, babe, naomba unisamehe, babe, naomba unisamehe, hivi naomba unisamehe, oh hivi. Yaani anakujengea mazingira ya kuona kwamba wewe ndiye mwenye kusababisha matatizo. Anakujengea mazingira ya kujiona kwamba wewe ndio mwenye matatizo, eh? Kwa hiyo ukiona uko kwenye kitu kama hicho, hebu kaa chini, anza kujievaluate. Nimeshasema ndio unapenda kwa unakuwa na upendo, lakini unatakiwa kutumia akili kuevaluate mambo ambayo yanatokea ndani ya mahusiano yako. Ya jambo lingine, unakuta huyu mtu hana lugha nzuri kwako. Hana lugha nzuri kwako. Anakutukana, anaongea lolote analojisikia kuongea kwako. That's not okay. Yes, ni mchumba wako ndio. Ni kweli mna mahusiano ndio, lakini hana right ya kukutukana, hana right ya kukuongelea vibaya, hana right ya kuongea jambo lolote la kuumiza moyo wako. Yeye kama mchumba anatakiwa kuongea maneno yatakayolinda penzi lenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, huyu mtu ni mbinafsi, yaani ni mbinafsi, mbinafsi, mbinafsi sana. Ukimwona mtu ni mbinafsi, kila kitu anavutia kwake, unatakiwa kujiuliza mara mbili, yani ndio maisha yatakavyoenda. Yaani jambo moja la msingi la kukumbuka na la kuzingatia kwenye mahusiano, vitu vinavyotokea kwenye mahusiano maanake ni foundation ya ndoa yenu. Kama kuna tabia tabia fulani fulani unazoziona ndani ya mahusiano, ujue ndio foundations ya tabia ambazo zitakuwa kwenye ndoa. Kama unaona yani kitu chochote ambacho kiko ndani ya mahusiano, ujue hicho hapo kitakuwa na mwendelezo ndani ya ndoa. Kwa hiyo unapoona hizi tabia tabia, labda mtu anakupiga, anakutukana, anakulaumu, anakufanya hivi, anafanya hiki, unatakiwa kujua hivi vitu vitaendelea mpaka kwenye ndoa. Yamkini hapa viko kwenye early stage, huko mbele vikifika vitamachua na vitaingia kwenye sura nyingine mpya. Na sura nyingine mpya ukizingatia katika haya mambo ambayo nimeongelea, sura nyingine mpya inayokuja itakuwa ni sura ya abuse. Sura ya abuse nimeshasema kwamba abuse iko katika sura, amini, katika engo mbalimbali. Kuna verbal abuse, kuna physical abuse, kuna emotional abuse, kuna financial abuse, kuna psychological abuse, kuna emotions abuse. Yani kwa hiyo kuna different kind of abuse, na kila aina ya abuse ina viashiria vyake. Yani kuna viashiria ambavyo huku kwenye uchumba utaviona, vikiendelea huko mbele vinakuwa ni hiyo abuse. Na wakati mwingine vinaanzia hapa hapa kwenye uchumba, eh? Kwa mfano mtu kuanza kukutukana na kukuongelea vibaya, that is a, I mean, verbal abuse and emotional abuse at the same place. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapoongelea unyanyasaji wanaongelea unyanyasaji wa ile kupigwa, sijui kuuliwa, sijui kufanyaje, lakini unyanyasaji ambao ni, yani tuseme labda niseme ni mchungu zaidi ni emotional abuse. Na abuse zote, hata hiyo physical abuse ina associate pia na emotional abuse, kwa sababu kama mtu akikupiga ile ukiumia, emotions unakuwa unaumia, emotionally unakuwa unaumia. Kwa hiyo emotions za watu huwa zinaumizwa sana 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 kwenye mahusiano, na asilimia kadhaa ya mahusiano yana hii emotional abuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa to trace any kind of abuse, any kind of viashiria vya hatari ndani ya mahusiano yetu kabla hivi vitu havijamea na kuota mizizi, na vikaleta impact kwako. Kwa sababu kuna watu wengine kwa sababu ya kupita kwenye abusive relationship au toxic relationship imewapelekea na wao kubadilika na kuwa abusers. Kwa hiyo sasa usisubiri mpaka ukafika kwenye point ya kuwa converted abuser. Kwa sababu kuna wale abusers naturally na kuna wale converted abusers. Wanakuwa wamekuwa converted to be abusers kwa sababu ya vitendo vya abuse ambavyo vimekuwa vikitokea kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana sana kuevaluate baadhi ya vitu, eh. Unakuta huko kwenye mahusiano mtu anakuforce kufanya naye mapenzi na kuna mtu mwingine anakuambia kwamba mimi siwezi kukuoa mpaka ubebe ujauzito. Unataka kujiuliza huyu mtu ananichukuliaje mpaka mimi nibebe ujauzito kwanza ndio aweze kunioa? Je, hapa kilichopo ni upendo au ni anataka tu apate ile title ya kuwa mume?
Kama umeona umenufaika na hii video, basi share with others waweze kujifunza kwa pamoja, tuweze kujifunza kwa pamoja, tuweze kuwa na healthy relationship. Tuepukane na toxic relationship, tuwe na healthy relationship. Hallelujah. Yes, pia usisahau kufollow me, kunifollow kwenye other social media platforms, Instagram, Facebook, na Mungu akubariki sana. See you next time.